Wakitulea na kutufundisha kiroho na kiakili kwa kipindi chote tulichokuwa shuleni hapa hadi sasa. Ni matumaini yetu kufanya vizuri katika mtihani wa taifa na kufaulu wote na kuendelea na elimu ya sekondari. Walimu na wazazi wetu wametuandaa vyema, hivyo tunatarajia kufaulu kwa 100%. Mafanikio kitaaluma. Kwa matokeo ya mtihani wa taifa kwa miaka mitatu mfululizo ni kama ifuatavyo. 1, 2018 shule ilishika nafasi ya pili kiwilaya kati ya shule 14 zenye wanafunzi kuanzia 40 kwenda juu. Waliofanya walikuwa ni wanafunzi 311. 2, 2019 shule ilishika nafasi ya 4 kiwilaya kati ya shule 18 zenye wanafunzi kuanzia 40 kwenda juu. Waliofanya walikuwa ni wanafunzi 283. 3, 2020 shule ilishika nafasi ya 6 kiwilaya kati ya shule 16 zenye wanafunzi kuanzia 40 kwenda juu. Waliofanya walikuwa ni wanafunzi 338. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio makubwa ya kielimu tuliyoyapata, zipo changamoto zinazokabili shule yetu katika safari nzima ya ujifunzaji na ufundishaji. Changamoto hizo ni: 1, ukarabati wa kisima maji safi. Shule ina kisima kirefu cha maji safi kilichochimbwa kwa ushirikiano wa wafadhili na wazazi, lakini hata hivyo haujakamilika. Kinahitajika zaidi ya shilingi 500,000 ili kukamilika. Kikikamilika kitaondoa kabisa tatizo la maji safi na salama shuleni. 2, baadhi ya madarasa kuwa na sakafu chakavu na hivyo kusababisha uwepo wa mashimo na michanga madarasani. 3, baadhi ya madarasa kuwa na mbao chakavu za kuandikia. 4, uhitaji wa mashine ya kuturufia mitihani na printa yake. Ndugu mgeni rasmi, sisi wanafunzi wa ABWA tunakuomba uzitazame kwa jicho la pili changamoto hizi ili kutatua na kuboresha mazingira ya ujifunzaji na ufundishaji kwa wenzetu waliobaki. Na kusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano. Kazi iendelee.
Asante, asante. Tuwapigie makofi mengine na vigelegele.